Tuombe sasa kwa ajili ya neno. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, Mungu rehema, na kila sababu kushukuru kwa ajili ya siku hii na wakati huu. Basi tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno hili, Roho wako akapate kumvuvia kila mmoja ili aweze kuelewa na yote ambayo tunakwenda kuyasikia, na hatimaye tuweze kupokea uponyaji katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunasikia jioni ya leo ni chini ya kichwa kisemacho alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Kazi za nani? Za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Anayetajwa hapo kwamba ni mwana wa Mungu aliyekuwa amedhihirishwa ni Yesu Kristo, na kudhihirishwa kwake duniani ilikuwa ni ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo tunakuwa tunajifunza, tutaelewa vizuri kazi zile za Ibilisi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alikuja duniani ili apate kuzivunja hizo. Isaya sura ya 5 na mstari wa 13. Kitabu cha Isaya sura ile ya 5 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Mungu hapa anaeleza jinsi ambavyo watu wake wengi wamefanywa kuwa mateka. Kwa jinsi gani? Kama tulivyotangulia kuangalia ule mstari uliotangulia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo watu wengi wamechukuliwa mateka kwa sababu wamejikuta wakiwa ni wa Ibilisi pasipo wao wenyewe kujua. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo watu wengi wamechukuliwa mateka wakati huu, hawajijui ya kuwa ni watu wa Ibilisi. Na Biblia inasema kwamba watu wangu, Mungu anasema watu wangu wamechukuliwa mateka. Watu wa Mungu wamechukuliwa mateka pasipo kujijua. Hawana ufahamu, hawaelewi. Na ukimwambia mtu yeyote yule kwamba wewe umechukuliwa mateka na Ibilisi, unaweza kugombana naye. Ukimwambia mtu wewe ni wa Ibilisi, unaweza kutafuta ugomvi kubwa sana. Ni kwa namna gani unaniambia mimi ni wa Ibilisi? Mimi umenionaje? Yaani hilo ni tusi. Mimi ni wa Ibilisi, mimi ni wa Ibilisi, mimi. Watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Watu wanachukuliwa namna hiyo, hawana maarifa, hawana uelewa, hawana ufahamu. Kumbe katika ulimwengu wa roho wako watoto wa Mungu kama Biblia inavyosema, na tena wako watoto wa Ibilisi. Si kwamba mtu atakuwa anajielewa hivyo, ni mpaka ajifunze, ni mpaka awe ameelewa, kama jinsi ambavyo tunajifunza hapa ya kuwa baada ya kuelewa mtu ndipo atakapojua Kwamba kumbe mtu anaweza kuwepo duniani na katika ulimwengu wa roho akawa ni mtoto wa Ibilisi, au mtu anaweza akawepo na katika ulimwengu wa roho akawa ni mtoto wa Mungu. Ni neno ambalo linahitaji maarifa, linahitaji ufafanuzi mpaka mtu aweze kujua kwamba maana yake ni nini. Angalia kitabu cha Yohana sura ile 8 mstari wa 44 uweze kuona mstari wa 43 mpaka 44, uweze kuona jinsi ambavyo Yesu alizungumza na Wayahudi hivyo, maneno haya ambayo tunayaona hapa. Yohana sura 8 mstari wa 43 mpaka 44. Yesu anawaambia Wayahudi hapo, mbona myafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, na kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo anawaambia watu hao ambao walikuwa hawamwamini Yesu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Unaweza kuona maandiko hayo yakiwa wazi kabisa, Yesu akifafanua jinsi ambavyo wako wanaohesabika katika ulimwengu wa roho, hata kama wao wenyewe hawajui, lakini ndivyo maandiko yanavyo kwamba wako wale watoto wa Ibilisi, na tena pia wako ambao ni watoto wa Mungu. Turudi tena katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wako ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maandiko yanasema katika hili watoto wa Ibilisi ni dhahiri na watoto wa Mungu pia ni dhahiri. Kwa hiyo kumbe kuna watoto wa Ibilisi. Sasa si kwamba mtu anakuwa amezaliwa katika mwili na wazazi wake ni Ibilisi. La hasha, la hasha. Lakini kama inavyoandikwa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Amen. Kwa hiyo sababu ya mtu kuitwa mtoto wa Ibilisi ni nini? Ni nini? Ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi huyu ndiye mwanzilishi wa dhambi. Yeye ndiye mtenda dhambi wa kwanza, na hivyo anazaa watoto wengine wanaofanya dhambi kama yeye. Na ndipo tunapoweza kuona sasa wale wote wanaotenda dhambi, baba yao mwanzilishi wa kwanza aliyetenda dhambi ni Ibilisi. Kwa hiyo na hawa wengine wanaofuatia wanaitwa ni watoto wake. Tuendelee kuanzia hapo. Kwa hiyo watu wanapokuwa ni watenda dhambi, nguvu inayofanya kazi ndani ya watu hao ni nguvu za Ibilisi, sio nguvu za Mungu, ni nguvu za Ibilisi. Na Mungu anasema watu hawa wanakuwa wamechukuliwa mateka. Sasa shetani anakuwa amewachukua watu hao na kuwafanya kuwa wa kwake, lakini anakuwa amewachukua mateka kutoka katika ufalme wa Mungu. Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 Na mstari ule wa 22. Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Kuna maneno mengi sana ambayo yanatajwa hapo na Biblia, maandiko yakizungumzia juu ya watu wa namna hiyo ambao ni watoto wa Ibilisi, ni watenda dhambi. Katika ulimwengu wa roho, watu hao wameibiwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Anayesababisha yeye yote kwamba waiba watu hawa, kuwateka, kuwanasa katika mashimo, kuwaficha katika magereza, wanakuwa ni mawindo. Shetani ndiye anayefanya hiyo kazi. Yeye ndiye ambaye anafanya hiyo kazi, na anapokuwa amewaweka watu katika mazingira hayo, watu waliotekwa, watu walioibiwa, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa, yani wako katika vifungo, wamefichwa katika magereza. Maana yake ni kwamba sasa shetani anao uwezo wa kuwafanya watu hawa chochote kile kile atakachokufanya, na tunajua yeye hata siku moja hana jema, yeye hata siku moja hana zuri. Kazi yake ni kuharibu, kuchinja, kuiba, kama jinsi ambavyo Yesu alisema Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Shetani anaitwa mwivi, ndio maana anawaiba watu hao. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hizi ndio kazi za Ibilisi. Ibilisi hawezi kumbariki mtu. Ibilisi hawezi kumponya mtu. Ibilisi hawezi kumfanikisha mtu katika lolote. Shetani, nyoka wa zamani, joka kama anavyoitwa katika Biblia, hawezi kumbariki mtu hata siku moja. Hawezi kumponya mtu. Ufunuo sura ya 12. Ufunuo Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 9. Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo unaweza kuona joka la zamani au Ibilisi au Shetani ni huyo huyo mmoja. Amen. Hawa wote ambao wanatajwa hapa kwa majina tofauti, lakini yanamwakilisha mmoja, yanamwakilisha Shetani. Sasa Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, azivunje kazi za Shetani, azivunje kazi za yule joka. Amen. Anayezungumziwa hapo ni mmoja, sio wawili, ni mmoja. Kwa hiyo ujio wa Yesu duniani Ilikuwa ni kwa ajili ya kushughulika na matatizo ambayo yalikuwa yanatokana na huyu joka. Ujio wake ulikuwa ni kushughulika na matatizo ya Ibilisi au matatizo yaliyokuwa yanasababishwa na Ibilisi katika maisha ya wanadamu. Shetani yeye amekuwa chanzo kikubwa sana cha matatizo mengi ambayo tunayaona leo katika maisha ya watu. Na tangu mwanzo Mungu aliahidi kwamba angewajilia wanadamu wakati mmoja kwa ajili ya mpango wake wa kuwaokoa baada ya anguko la pale katika bustani ya Eden. Shetani akawa ameweza kuwashawishi wanadamu watende dhambi, na kwa namna hiyo kama tunavyoweza kuona hapa kwamba aliwafanya watu hao wawe wa ibilisi kwa sababu ya dhambi, akawa amewachukua mateka, akawa amewanasa katika mashimo, amewaficha katika magereza, amewaiba watu hawa. Jambo hili lilitokea, lakini Mungu bado alikuwa na mpango wa wanadamu. Ndipo alipomtuma kwetu Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo alipokuja, nia yake kama tulivyotangulia kuangalia pale kwamba alikuja kuwaokoa wanadamu, lakini neno kuokoa au neno wokovu linabeba maana nyingi sana, ndio kubwa. Kuwaokoa wanadamu maana yake ni kuwatoa wanadamu katika mikono ya Ibilisi, na ili kuwatoa wanadamu katika mikono ya Ibilisi lazima wanadamu hao kwanza dhambi zao lazima ziondolewe, kwa sababu chanzo cha mwanadamu kuweza kutumikishwa na adui au mwanadamu akafanyika kuwa mtoto wa Ibilisi ni pale ambapo mwanadamu ametenda dhambi. Kwa hiyo katika wokovu, ili mwanadamu aweze kutolewa katika uteka ambao umekuwa juu yake, aweze kutolewa katika magereza umo ambamo amefungwa, aweze kutolewa katika mashimo, asifanyike tena kuwa mawindo ya shetani. Jambo la kwanza kabisa, lazima kumtoa mwanadamu huyu katika maisha ya dhambi yaliyosababisha yeye kuwa mtoto wa Ibilisi. Kwa hiyo Mungu akamleta Kristo duniani, akamleta Yesu kwa wanadamu ili aweze kuwatoa katika mikono ya Ibilisi. Kitabu kile cha Luka tunaweza kuona hapa jinsi ambavyo Yohana Mbatizaji alivyoweza kufuatilia ili aweze kujua kwamba yule aliyetumwa kwa ajili ya kazi hiyo ndiye huyu ambaye amekuwa akisikia habari zake, ndiye huyu Kristo ambaye amekuwa akisikia habari zake, au amtarajie mwingine. Luka sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 22. Luka sura 7 mstari wa 20 mpaka 22. Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Amen. Nendeni mkamwambie Yohana Mbatizaji kwamba yule ambaye alisikia habari zake, aliambiwa na Roho habari zake kwamba anakuja Mwokozi, anakuja yeye ambaye atazivunja kazi za Ibilisi. Sasa haya mnayoyaona na kuyasikia, nendeni mkamwambie kwamba tumetoka huko, tumemwona huyu mtu, majibu aliyotupatia ndio haya, tukueleze tuliyoyaona na kuyasikia. Huyo ndiye ambaye Mungu alikuwa amemtuma maalum kabisa Kuja kuwatoa wanadamu katika vifungo vile vya Ibilisi. Amen. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 38. Kitabu cha Matendo 10 na mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo wote ambao walikuwa wameonewa na Ibilisi, ujio wa Yesu ndio ulikuwa ukombozi. Watu wakawa wanafunguliwa na Kristo Yesu, kila mmoja ambaye alionewa na Ibilisi, kwa sababu yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amen. Iko hivi, hakuna mwingine yoyote ambaye ana uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi. Hayuko. Hakuna mwanadamu, hakuna nabii, hakuna mtume yoyote mwenye uwezo duniani kuzivunja kazi za Ibilisi. Mwenye uwezo kuzivunja kazi za Ibilisi ni Mungu peke yake. Hakuna mganga wa kienyeji mwenye uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi kwenye maisha ya wanadamu. Hayuko. Nasema hayuko. Ndio maana leo ni vichekesho kwa mtu ambaye anajua, ni vichekesho kwamba mtu atakuwa na mapepo, mtu atakuwa na nguvu za giza, alafu atawaendea waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji hawana uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi. Mwenye uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi ni mmoja tu, yuko mmoja tu. Hakuna nabii yoyote ambaye ana uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye damu na nyama, mwenye damu na nyama, mwenye mwili ambaye anaweza kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi zinavunjwa na Yesu peke yake. Yeye ndiye aliyekuwa ametumwa, yeye ndiye aliyedhihirishwa ulimwenguni humu ili azivunje kazi za Ibilisi. Full stop. Full stop. Ni yeye peke yake, yuko peke yake. Nasema yeye yuko peke yake mwenye uwezo huo. Ndio maana dini haiwezi kuzivunja kazi za Ibilisi. Hakuna dhehebu ambalo lina uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi. Hakuna maji wala mafuta wala vitambaa vyenye uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi. Hakuna upako wowote unaoweza kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi mwenye uwezo kuzivunja ni Yesu peke yake. Ndio maana unatakiwa kuwa makini. Mtu anakuambia chukua maji haya, chukua mafuta haya, chukua. Kile kinachotesa maisha ya wanadamu ni kazi za Ibilisi. Kile kilicho chanzo cha magonjwa na mateso mbalimbali ni kazi za Ibilisi. Mateso ya kila namna unayoyaona ni kazi za Ibilisi. Hakuna chochote chenye uwezo wa kuharibu hizo kazi za Ibilisi, ni Yesu peke yake. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Ndio maana vitu vingine vyote ambavyo watu wanajaribu kuvichukua na kuvileta hadharani na kuwapatia watu na kufanya hivi, chukua hichi, chukua hichi, huo wote ni uongo. Ninakuambia leo, huo wote ni uongo mkubwa. Kazi za Ibilisi zinavunjwa na Yesu peke yake, peke yake. Yeye aliye Alfa na Omega, yeye aliye mwanzo na mwisho, yeye aliyetumwa kutoka juu mbinguni. Alivyokuja huyu kutoka juu mbinguni, amekuja na uwezo wa kuzivunja kazi za Ibilisi. Come on.
Amen. Leo watu wanahangaika, wewe unajua, nenda kwa nabii fulani, nenda kwa mtume fulani. Wewe unachotakiwa kuhakikisha kwamba upo mahali alipo Yesu, upo mahali alipo Yesu Kristo. Ukiwepo mahali alipo Yesu Kristo aliye hai, Yesu Kristo aliye hai. Maana kwa sehemu zingine kuna Yesu Kristo ambaye yuko msalabani bado ameweka mikono hivi na watu wanaendelea kumlilia. Alishafufuka miaka mingi iliyopita, yuko juu mbinguni, amekwenda kutuandalia makao kule, naye atashuka tena duniani kuja kulinyakua kanisa. Yesu yu hai, alifufuka na hafi tena katika jina la Yesu. Wewe fika mahali ambapo utathibitishiwa katika nafsi yako kwamba hapa yuko Yesu Kristo aliye hai. Ukiwa mahali ambapo Yesu Kristo aliye hai yuko hapo, mimi nakwambia kama una vifungo vyovyote vya ibilisi mahali hapo lazima vitakatika katika, vitavunjika vunjika katika jina la Yesu. Amen. Sio mafuta, sio maji, sio chumvi, sio vitu gani. No, mwenye kuzivunja kazi za ibilisi ni Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa sababu hiyo ndio maana maandiko yanasema kwamba yeye huyo Yesu Kristo Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Sio mafuta haya ambayo leo watu wanapewa na uziwa, ule ni utapeli tu, lakini yako mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko na kuponywa na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa sababu yeye alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Amen. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya kwanza mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 4. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Maandiko hapa yanasema kwamba huyu Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe, kama tulivyotangulia kuangalia kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo Yesu anakuja kutuokoa na dhambi ili tusiwe wa Ibilisi tena, ili tusitumikishwe na Ibilisi tena, tusionewe na Ibilisi tena, tusitumikishwe na huyu Ibilisi tena. Asiendelee kutufanya sisi kuwa mateka yake, asiendelee kutuweka sisi katika vifungo vyake vya kuwatia watu magerezani, wala asitushikilie sisi katika mashimo yake, asitushikilie kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Yesu ilibidi aje ili atuondoe katika dhambi. Katika hatua ya kwanza lazima atuondoe katika dhambi ili tuwe huru kutoka katika utawala wa Ibilisi. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini sio hilo tu. Andiko pia linasema kwamba ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Unajua sisi tumezaliwa ni wajana, hatuna ujuzi, hatuna miaka mingi. Tunapokuja duniani kila kitu tunakiona kama kipo na kilikuwepo. Lakini Mungu ambaye aliiumba hii dunia wakati wa uumbaji, katika nia na kusudi lake alilokuwa nalo na jinsi ilivyokuwa mwanzo, nyakati hizi tulizo nazo, dunia hii inaitwa ni dunia mbovu. Sijui Kama utakuwa unanielewa. Hii dunia sasa sio ile ambayo Mungu aliiumba pale mwanzo kwa kusudi lake. Hii dunia iliyoko sasa ni dunia iliyo mbovu. Kwa hiyo Yesu alipokuja kutuokoa, alikuja kutuokoa tutoke katika maisha ya dhambi na tena tutoke katika dunia hii iliyo mbovu. Hii dunia tayari ni dunia iliyo mbovu kwa sababu imeharibika kinyume na jinsi ambavyo Mungu aliikusudia. Wala yale yanayoendelea sasa hivi katika dunia sio yale ambayo Mungu aliyakusudia tangu mwanzo. Dunia imeharibika na inazidi kuharibika. Dunia ni mbovu na inazidi kuwa mbovu zaidi, kwa maana ya kwamba yale yanayoendelea si mambo yanayompendeza tena Mungu. Ni dunia ambayo imejaa na kufurika dhambi, na tena na yenyewe inazidi kutenda dhambi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo machoni pa Mungu hii ni dunia iliyo mbovu, tofauti na wanadamu tunavyoangalia kwa macho na tunaona kwamba kwa macho ni kama kuna mambo yanayopendeza, lakini kwa hakika hii machoni pake Mungu ni dunia iliyo mbovu. Sasa kama Biblia inasema kwamba Yesu alikuja kutuokoa katika dhambi na dunia iliyo mbovu, zaidi ya miaka 2000 sasa imepita. Je, yale yaliyozaliwa na kuongezeka ndani ya miaka 2000 baada ya Kristo, dunia hiyo iliyotajwa mbovu kabla ya miaka 2000 iliyopita, leo ipo katika hali gani? Labda nikuulize wewe, tutafakari wote kwa pamoja. Miaka 2000 sasa, dunia ikoje? Kama inatajwa kwamba Yesu alikuja kutuokoa tutoke katika dunia mbovu, basi ni kwamba kama ni ubovu wa dunia hii leo imekuwa mara nyingi zaidi, si ndio? Si ndio? Hiyo ndiyo maana yake. Hiyo ndiyo maana yake kwamba ni dunia mbovu, kwa sababu sasa inatawaliwa zaidi na shetani na mawakala wake na wengi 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 katika wanadamu ambao wamefanyika kuwa wafuasi wake. Ndio maana sasa tunaweza kuona katika maandiko jinsi ambavyo shetani anaitwa mungu wa dunia hii. Wakorinto wa pili sura ile 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 4, ambao ndani yao mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Angalia hiyo mungu wa dunia hii ni mungu ambaye imeandikwa kwa herufi ndogo. Hiyo ni shetani. Ni shetani ambaye ndani yao mungu wa dunia hii, hiyo mungu imeandikwa kwa herufi ndogo. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Angalia hiyo, aliye sura yake Mungu ni Mungu ya herufi kubwa. Huyo ndio Mungu aliye hai. Shetani anaitwa mungu wa dunia hii, lakini pia anaitwa mkuu wa ulimwengu. Yaani mambo mengi ambayo yanaendelea hapa katika ulimwengu sio ya Mungu wala sio ya kimungu. Vitu vingi unavyoona vinaendelea hapa sio mapenzi ya Mungu. Tabia za watu, matendo ya watu, matukio mengi, vitu vingi vinavyoendelea, mpaka biashara nyingi zinazoendelea sio Mungu wala sio mapenzi ya Mungu. Ni vitu ambavyo watu wanavifanya kwa kufuata ulimwengu, kwa sababu ulimwengu huu uko chini ya shetani ambaye aliposhindwa ile vita kule juu mbinguni, maandiko yanasema kwamba alitupwa katika nchi. Kutupwa katika nchi maana yake yuko huko duniani sasa wakati huu. Mungu wa dunia, mkuu wa ulimwengu.
Yohana 14 mstari wa 30. Yohana sura ya 14 na mstari wa 30. Yesu hapa anasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Anamtaja shetani hapa. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Huyo shetani hana kitu kwa Yesu. Amen. Lakini anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Yeye ndiye ambaye sasa hivi anauendesha ulimwengu huu, na watu wengi wanaendeshwa naye, ni wafuasi wake, ni watu wake. Wana jinsi ambavyo kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Watu wanaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo wengi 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 katika ulimwengu huu ni watu wake mwenyewe. Yohana 12 mstari wa 31. Yohana sura ya 12 mstari ule wa 31. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Huyu ni shetani. Yesu anasema kwamba hukumu yake ipo na tena atatupwa nje. Sasa shetani anapokuwa ni mkuu wa ulimwengu, shetani anapoitwa kwamba ni mungu wa dunia hii, maana ni kwamba mambo mengi yanayofanyika yanafanyika chini ya ushawishi wake, chini ya uongozi wake, tena kwa mapenzi yake huyo mkuu wa dunia, mkuu wa ulimwengu huu, mungu wa dunia hii. Hatari iliyoko kwa watu wa kanisa, hatari iliyoko kwa watu waliookoka ni kushindwa kupambanua, kuto kuweza kupambanua mambo yaliyo mkono wa kushoto yanayotokana na mkuu wa ulimwengu huu na mambo ya mkono wa kuume yaliyo ya Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tarudia tena. Yuko yeye anaitwa mkuu wa ulimwengu huu, Mungu wa dunia hii, ambaye kila atendaye dhambi ni wa kwake. Kwa hiyo hapo peke yake unaweza kuona kwamba ana watu wengi sana, si ndio? Ndiyo, sio? Tunajifunza hapa. Mwalimu anafurahi sana anapoona wale ambao wanamsikiliza ni watu ambao anakwenda pamoja nao wanaelewa. Kwa kadiri unavyoelewa ndivyo utakavyoweza kupokea. Ndio maana mtumishi aliyetangulia akakwambia fuatilia sana neno hilo, neno ndio litakufungua. Kwa hiyo watu wengi wanapokuwa ni watenda dhambi, maana ni kwamba wengi ndio wale ambao wanakuwa upande wake mkono wa kushoto, mkono wa kushoto ambao unakuwa una wafuasi wengi, una watu wengi ambao wanafuatilia tu mambo ya kawaida ya dunia hii, na wanadamu za hii ni kawaida tu ya dunia, ni kawaida ya ulimwengu, maana watu wote nimewakuta mimi wengi tu wanafanya hivi, ndivyo wanavyoishi na wanatenda matendo haya. Ni mambo ambayo yamezoeleka tu, ni kama utamaduni hapa duniani, wengi wengi wanafanya hivyo. Kumbe pasipo kujua unafanya yanayotokana na mkuu wa ulimwengu huu, Mungu wa dunia hii. Ndio maana ni muhimu sana kumjua Mungu na kulifuatilia neno la Mungu, kwa sababu mambo mengi yanayofanyika duniani tayari Biblia imeshasema kwamba Yesu amekuja kutuokoa na maisha ya dhambi na dunia hii iliyo mbovu. Dunia hii iliyo mbovu ni dunia iliyo mbovu kwa sababu watu wengi leo wamefanyika kuwa mateka wa Mungu wa dunia hii, wamefanywa kuwa mateka na shetani na ibilisi, na wanaishi kwa kuyafanya matendo hayo, na inaonekana ni jambo la kawaida, wasijue ya kwamba tayari watu hawa ni mateka, tayari watu hawa wamekwisha kuibiwa, tayari watu hawa wamekwisha kuwekwa kwenye mashimo, tayari watu hawa wamefungiwa kwenye magereza mbalimbali ya shetani.
Sasa angalia Yakobo sura ya 4 mstari ule wa 4. Yakobo sura ya 4 na mstari ule wa 4. Enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Enyi wazinzi, uzinzi unaozungumzwa hapa ni kuchanganya mambo. Unajua ni mzinzi ni mtu ambaye amemwacha mumewe, amemwacha mkewe, ameenda kwa mwanamke mwingine, ameenda kwa mwanaume mwingine. Kwa hiyo uzinzi kwa maana ya lugha ya Biblia ni mtu ambaye ameacha kuyatenda yale ya Mungu, maagizo ya Mungu, na anakwenda kufanya mambo yale ambayo sasa ni ya Mungu wa dunia hii, yale yaliyo upande wa kushoto yanayotokana na mkuu wa ulimwengu huu. Mtu wa namna hiyo anaitwa mzinzi. Ameokoka, ana Mungu wake aliye hai, lakini ameacha kutenda yale ya Mungu katika maagizo yake, amekwenda kutembea na mambo yanayotokana na Mungu wa dunia hii. Huyo anaitwa mzinzi. Sasa Biblia inasema kwamba mtu anapokuwa mzinzi wa namna hiyo, kwa sababu anayafanya mambo ya dunia hii, ameyapenda mambo ya dunia hii, mtu huyo yeye mwenyewe anakuwa rafiki wa dunia hii, basi anafanyika kuwa adui wa Mungu. Adui wa Mungu. Mtu huyo anafanyika kuwa adui wa Mungu. Na maana yake ni nini? Tayari kuna roho za dunia, kuna roho za udunia ambazo zinakuwa juu ya watu hao, na Yesu alidhihirishwa ili kuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Sasa kazi za Ibilisi zinafanya kazi. Ibilisi anafanya kazi kwa kutumia roho za aina mbalimbali. Kuna maroho ya uzinzi, maroho ya dunia, maroho, mapepo, pepo kila namna, pepo mahaba, pepo sio nini, wa magonjwa, wa nini. Kuna pepo wa kila aina. Hizo roho zinafanya kazi kwa watu wale ambao sasa wanaipenda dunia. Ndio na Biblia inatuambia kwamba tusiipende dunia na mambo yake. Unapoipenda dunia, dunia hii iko chini ya Mungu wa dunia hii, iko chini ya mkuu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo unapoipenda dunia, maroho ya huyo Mungu wa dunia hii yanakuingia, maroho mbalimbali ya mkuu wa ulimwengu yanakuwa sehemu ya maisha yako. Wewe huwezi kuona mema na umefanyika kuwa adui yake Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Au nazungumza mambo magumu sana? Maana yake nini? Leo watu wengi hata miongoni mwetu tuliookoka tunaendelea kufanyika kuwa mateka wa Ibilisi. Tunaendelea kutumikishwa na shetani. Bado tumefanyika mateka, bado tumeibiwa, bado tumetiwa mashimoni, bado tumefungwa magerezani, kwa sababu tumeipenda dunia, na dunia iko chini ya Mungu wa dunia hii. Dunia iko chini ya mkuu wa ulimwengu huu. Na maandiko yanasema tusiipende dunia, kwa sababu sisi hatukupewa roho ya dunia. Waraka wa kwanza Yohana mstari ule wa pili, sura ile ya pili mstari wa 15 mpaka 17. Waraka wa kwanza wa Yohana, mwenye masikio na sikio, sura ya pili mstari wa 15 mpaka 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kitu kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, Havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia, yaani na Mungu wa dunia hii ambaye ni nani? Tumesema Shetani. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote yule anayeipenda dunia, nakwambia hivi, hoja sio kutamka mdomoni kwamba mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Shetani huwezi kumdanganya. Ametoka mbinguni, alikuwa mbinguni katika viwango vya juu. Mbinguni anakujua, mbinguni ameishi, viwango vya mbinguni shetani anavijua. Kumpenda Mungu shetani anajua maana yake nini, sio kwa kutamka mdomoni, lakini ataona jinsi ambavyo mtu huyu anampenda Baba na kuipenda dunia hakumo ndani yake. Mtu yeyote yule akiipenda dunia amekuwa adui wa Mungu. Unapokuwa adui wa Mungu, wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Ni wa nani? Kwa Ibilisi kwa asilimia zaidi ya 100. Adui wa Mungu hana nafasi nyingine tena zaidi ya kuwa Ibilisi. Sasa utaweza kuona mtu huyu moyoni mwake na akili zake zinakataa, mimi sio Ibilisi, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Wewe, watu waliookoka hawawezi kuipenda dunia. Watu waliookoka wanampenda Mungu pamoja na maagizo yake katika jina la Yesu. Ndio maana tunaweza kuona leo mapepo na wachawi wana uwezo mkubwa sana wa kulishambulia kanisa kuliko ilivyokuwa nyakati za kanisa la kwanza. Tofauti hiyo unaipata wapi? Wenzetu wa kanisa la kwanza walikuwa kweli ni watakatifu wa Mungu. Maana mtakatifu wa Mungu kama tulivyojifunza ni mtu ambaye anamwishia Mungu katika maagizo yake yote. Lakini leo tumeokoka, bado tunaipenda dunia. Tumeokoka, bado tunataka vitu vya duniani. Tumeokoka, tunataka tuwe kama watu duniani. Tumeokoka, dunia, dunia, dunia. Matokeo yake hatuna uwezo wa kushindana na nguvu za giza. Unamkemeaje yeye aliye Mungu wako? Huyu Mungu wa dunia ambaye ametengeneza vitu vilivyojaa katika dunia, ambaye ameleta kila kitu tunachokiona katika dunia ambacho kinavuta macho ya watu, ambavyo ni vitu vya kutamanisha, na watu wa Mungu wanavitamani hivyo, wanavichukua, wanavitumia, wanavichukua, wanavivaa, wanavichukua, wanavyo. Alafu eti anasimama anasema, shetani kwa jina la Yesu toka. Mapepo yanacheka, nitoke mimi Mungu wako? Wewe una vitu vyangu wewe, nitoke niende wapi? Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, wewe ni wa kwangu. Umekwisha kufanya dhambi zamani. Nani amekudanganya kwamba wewe ni wa Mungu wakati ulivyo navyo ni vya kwangu? Yesu Kristo alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa azivunje hizo kazi. Alidhihirishwa azivunje hizo kazi. Alidhihirishwa azivunje hizo kazi. Kwa hiyo Yesu alipokuja, maroho yote ya dunia ambayo yanatesa kanisa, maroho ya dunia, maroho ya magonjwa, maroho yanayotesa watu na mbalimbali, hayo magonjwa yenyewe kuna roho zake. Kila ugonjwa unaosikia duniani is a spirit, ni roho, ni roho. Kila mtu UTI, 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 hii ni roho. Mpaka sema hivi UTI hii ukipumua unaivuta inatoka wapi? Kwa nini watu wote haya? Na malaria iko wapi sasa? Malaria imepotea, imepotea. Kwa hiyo ni roho zile, anaamua tu anaiondoa hii, watu wameizoea, alafu wameitafutia madawa mengi mengi mengi, anaona hii sasa utendaji wako wa kazi umekuwa hafifu sana, anaiondoa. Tulete roho gani sasa? Mwaga corona. Inamwaga roho ya corona. Kila mtu corona, corona, corona. Watu wanaanza kupinduka, huyu anapindukia kule chali, huyu chali, huyu chali. Ni roho. Ni roho hizo. Yesu Kristo alidhihirishwa ili Kuzivunja kazi za Ibilisi. Come on. Alidhihirishwa kuzivunja kazi za Ibilisi. Unapoona uzinzi na uasherati na tabia za ajabu zilizonazo watu sasa hivi za kutaka kutembea uchi, mambo ya ajabu ajabu kabisa, hizo ni roho, ni roho zinamwagwa na Mungu wa dunia hii, mkuu wa ulimwengu. Na roho hizi anatamani sana shetani kuziona zimeingia ndani ya kanisa. Maana anajua watu hawa watakuwa wanaingia pale, wanasema wameingia kanisani, wanamwabudu Mungu, lakini kumbe wote wamevaa maroho yangu, wote wana vitu vyangu, na ibada yao ni bure. Lazima tuzikemee hizo roho, lazima tuzikemee hizo roho, hazina nafasi ndani ya kanisa. Na ndipo sisi tutakapokuwa tumezikemea roho za udunia, tukawa mbali na udunia, ndipo tunapoweza kuwa na mamlaka juu ya hiyo roho ya dunia, huyo mungu wa dunia. Tuna uwezo kusimama juu yake, kinyume chake, kwa jina la Yesu, na akatoka akatoweka nje ya kanisa, pale ambapo tumejitenga na udunia huo, katika jina la Yesu. Lakini kamwe usidhani ya kwamba nikifunga na kuomba, nikifunga na kuomba tayari nguvu za Mungu. Awa, nguvu za Mungu asili yake ni utakatifu, na utakatifu ni kutembea katika mapenzi ya Mungu na kujilinda na dunia. Ndio utakatifu, kuepukana na maovu ya kila namna. Sasa shetani anatucheka anapotuona ya kwamba tunashindana naye Ibilisi, wakati huo huo tumempa nafasi kwa kutumia namna nyingi mbalimbali ya maroho yake, kama mungu wa dunia hii, kama mkuu wa ulimwengu huu, tumeachilia kazi zake, zimeingia kazi ndani ya kanisa. Bali kwa namna hiyo hatuwezi kushinda tukianza na kuziruhusu roho za dhambi, roho za uovu, roho za uovu, roho za dunia, roho chafu za namna mbalimbali, magonjwa, mateso, kuonewa, uteka, mikosi, nguvu za giza, mapepo. Tukisimama kinyume na maroho haya, na tuna uwezo kwa jina la Yesu. Yeye ametupa uwezo, ametupa mamlaka. Namna hiyo tutaweza kusimama katika nafasi yetu kama kanisa na kuona udhihirisho wa huyu Yesu aliyekuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Tukaona huo udhihirisho ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, kazi za Ibilisi za namna mbalimbali zikivunjwa vunjwa ndani ya maisha ya watu. Amen. Tunapoombea watu wapone, ujue tunazivunja roho za Ibilisi juu ya magonjwa. Hatuwezi kuwa na hiyo mamlaka ya kuvunja roho za magonjwa kutoka kwa Ibilisi, lakini mkono mwingine tumezikaribisha na kuzipokea roho za dunia, alafu bado tukawa na mamlaka juu ya maroho mengine ya shetani. Hatuwezi kuwa na mamlaka juu ya roho za kichawi, roho za kipepo, nguvu za giza, lakini wakati huo kwa mkono mwingine, mlango wa nyuma, tumezipokea roho zingine za dunia, tukaziona hizi zinatufaa, tukazikaribisha, tunatembea nazo, tunaziona kwamba ni mzuri, huku mbele eti tunazikemea roho zingine. Nguvu hiyo haiwezi. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho, sababu Mungu ni Mungu aliye mtakatifu. Amen. Ni Mungu aliye mtakatifu. Akiona chochote kisichofaa, Biblia inasema kwamba anageuka, anakuacha mzima mzima. Utabaki na vyombo kanisani, utabaki na maspika, utabaki na watu, yeye alishaondoka. Na akiondoka yeye, maana ni kwamba yuko mwingine anachukua hiyo nafasi. Sawa? Pale mahali pabaki tupu. Hakuna kanuni ya mahali kubaki tupu. Kama Mungu hayuko hapo, yuko nani? Sasa ndio tunachagua. Tunataka awepo Mungu Au tunataka awepo nani? Kama haja yetu tunataka kuona mahali hapo yuko Mungu, lazima tuhakikishe kwamba roho za dunia, roho za ibilisi, roho za mkuu wa ulimwengu huu hazipati nafasi ndani ya kanisa hilo, ndani ya watu wake, katika jina la Yesu. Amen. Mahali pa namna hiyo ndipo ambapo tunaweza kusimama kwa mamlaka tukamwambia shetani, kwa jina la Yesu Kristo, ulikuja kwa njia moja, kwa njia saba potea. Na akaona kwamba hapa kweli siwezi kukaa, akapotea, akaondoka katika jina la Yesu. Kinyume cha hapo, anakaa kwenye viti anatucheka, hasa watu hao wanajua wanachokizungumza, wanamjua Yesu anayemhubiri hapa kweli? Hivi wanamjua Mungu au watu wanamjua Mungu au wanazungumza nini? Wanaelewa nini? Kwa hiyo anakaa na relax, anacheka na hana shida. Hana shida. Tutamkemea asubuhi mpaka jioni, hana shida. Lazima tujue Yesu Kristo tunayemhubiri, Kristo tuliyemwamini, alidhihirishwa kuzivunja kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa kuzivunja kazi za Ibilisi. Wewe mwenyewe lazima kwanza kwenye maisha yako ujithibitishe kwamba kazi za Ibilisi kwenye maisha yako zimevunjika vunjika. Hakuna maroho yoyote ambayo unayapatia nafasi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kinyume cha hapo, utaendelea kuteseka, utaendelea kuonewa, utaendelea kutumikishwa. Wewe utaendelea kuwa mtu wa hivi hivi, mtu wa hivi hivi. Umetiwa shimoni, umechukuliwa mateka, umetiwa kifungoni kwenye magereza mbalimbali, umeibiwa, unaomba, unakemea, si unafanya nini? Unashangaa mambo haya yamekuwaje? Yamekuwaje? Unazikemea roho hizi huku, zingine huku nyuma unazifungulia mlango, unazipokea, unazipenda. Namna hiyo hatuwezi kufanikiwa. Watu wa Mungu, hatuwezi kufanikiwa kwa namna hiyo. Kama tumemkaribisha Kristo Yesu katika maisha yetu, maana ni kwamba tumekubali kazi zote, kazi zote, vifungo vyote vya Ibilisi lazima vivunjike maishani mwetu. Roho zote za Ibilisi lazima ziharibiwe maishani mwetu. Lazima ziharibiwe maishani mwetu. Lazima ziharibiwe maishani mwetu. Sivyo tulivyo watu wa Mungu. Sivyo tulivyo. Ukweli ni kwamba sivyo tulivyo. Sivyo tulivyo. Ni kama tunafanya unafiki fulani, ni kama tunafanya drama fulani, mengine kwa sirisiri huku tunayafanya. Tuko wenyewe tunasema, kwani ananiona nani hapa? Hapa kwanza kuna watu wanaonijua. Hapa kwanza watu kanisani hawako. Kwanza hapa wanijui. Wewe utabaki hivyo hivyo mwana wa Ibilisi, wakati unajiongopea na kujidanganya kwamba umeokoka. Mbingu haikujui na shetani anakujua vizuri sana, anakuelewa vizuri mno, wala hana shida na wewe, wala maombi yako hayo hayambabaishi, wala vituko vyako hayo havimbabaishi. Anakaa anasubiri tu saa ya kukutia gerezani, anasubiri wakati wako kukutesa kama kawaida, anasubiri wakati wako kukufunga kama kawaida, anasubiri tu. Hayo yote yanayoendelea, unapoteza muda. Wewe nikwambie, kama umeamua kukaa kwa Yesu, hakikisha kazi zote za Ibilisi maishani mwako unazivunja vunja katika jina la Yesu. Unazivunja vunja katika jina la Yesu. Na ngoja nikwambie, hata jioni ya leo ukimwambia Bwana Yesu, mimi tangu sasa wakati huu kazi zote za Ibilisi zivunjike vunjike maishani mwangu, zivunjike vunjike maishani mwangu. Maana yeye anajua ule mlango mdogo wa nyuma uliouacha wazi, yeye anaujua, anaujua, Ibilisi anaujua, na hata umkemee namna gani, anasema hamna, unapoteza muda tu, wewe ni wa kwangu, kama ilivyoandikwa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na wewe ni mmoja wapo, wewe ni wa kwangu. Uende kanisani, ukalale kanisani, ukeshe kanisani, ukeshe unaomba, maadamu mlango huo Umeniachia, ninaingia na kutoka kama nipendavyo. Wewe ni wa kwangu. Leo mkatalie shetani. Leo mkatalie shetani. Leo ukatae hizo kazi zake zivunjike zote. Unajua ndugu zangu, hatuoni leo nguvu ya wokovu na nguvu ya Mungu kama tunavyosoma katika Biblia. Sio kwamba Mungu hawezi, sio kwamba Mungu hana nguvu, isipokuwa Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Huwezi kuja kanisani kwa maigizo, huwezi kumjia Yesu kwa maigizo. Shetani anajua yote, na tena na Mungu anajua yote. Kama kuna mtu amekudanganya kwamba Mungu haoni wala shetani hafahamu, unajidanganya nafsi yako. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, kama utamwambia Yesu kwamba Yesu, asante kwa neno hili, maana umezungumza nami, ni kweli kabisa, nilikuwa sijui, kumbe yuko Mungu wa dunia hii, kumbe yuko mkuu wa ulimwengu ambaye kama nitampa nafasi katika maisha yangu siwezi kufanikiwa. Lakini kwa sababu nimejifunza, wakati huu huu Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe, ninafunga huu mlango wa nyuma ambao ulikuwa unampa nafasi Ibilisi, tena nalikuwa rafiki wa dunia na sikujua kwamba nimefanyika kuwa adui wa Mungu. Nalikuwa na upenda ulimwengu, nalikuwa naipenda dunia, kumbe kumpenda Baba hakumo ndani yangu. Sasa nimelijua neno hili, sasa nimefahamu neno hili. Mungu wangu nisamehe, nilifanya kwa ujinga, umenifundisha ili nijirekebishe, nami niko tayari Bwana kujirekebisha. Ninakusihi Bwana Yesu unisamehe kwa uovu huu na huu mlango ambao adui alikuwa anautumia kunitesa, huu mlango ambao adui alikuwa anaingia na kutoka maishani mwangu, hata akawa ananicheka na kunidharau. Bwana Yesu nakusihi, huu mlango tangu sasa, wakati huu, huu mlango ninaufunga, wala siufungui tena, maana nimekwisha kujua hakika kwamba pale ninapokuwa ni rafiki wa dunia, nimekuwa ni adui yake Mungu. Bwana, sitaki niwe adui yako, nataka niwe mtu wako, nataka mtoto wako, wala sitaki kuendelea kuwa mtoto wa Ibilisi kwa sababu ya uovu. Yesu nisaidie. Yesu yuko hapa, atakusaidia leo. Yesu yuko hapa, atakusaidia leo. Yesu yuko hapa, atakusaidia leo. Ninakuhakikishia katika neno hili, maana ni neno ambalo Bwana amenipa nije nalo jioni ya leo. Ikiwa utakuwa tayari kulipokea hili neno, Bwana anakwenda kufanya kitu katika maisha yako. Yesu anakwenda kufanya kitu katika maisha yako. Uko tayari kuliendea neno hili? Uko tayari kulipokea neno hili? Uko tayari kulipokea neno hili? Mahali pale uliposimama juu,